Hebu ngoja kidogo nini?
Penzi letu ni shata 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 shata. Penzi letu ni shata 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 shata. Tazama penzi letu ni shata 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 shata.
Ah, umekuja ghetto you love me, sitapitia njia rafu melami, na mapenzi ni uchafu we msafi, hata nkicheza rafu lalami.
Musabai.
Baby company, mambo ni mengi una begi kama company.
Yeah man. Ilikuwa vipi na kuhusiana na maisha yako kuendana mpaka kama kuja kuform kitu kinaitwa Shatta?
Yes, wiki mbili tu zimepita nyuma nimepokea call kutoka kwa producer kutoka Goms Hood MME, anaitwa Stizi, QM Stizi. Kimcheki kwenye page zake Instagram wapi utamuona. So QM Stizi akaniambia, "Bwana Rifle, I heard mnafanya vizuri you guys kwenye rhythms na nini.
Yes sir, yes sir.
I mean, nimekuku rhythm moja naona iko smart, yani si unajua ni afro dancehall fulani ambayo Jaguar mada it.
Yeah man. Afro dancehall, yeah man.
Kwa hiyo nataka ni drop hiyo kitu muone mnafanyaje, mnafanya nini huko ndani."
Yes, yes, yes sir.
I mean, I give thanks wakati na receive ile rhythm nilikuwa na jamaa yangu ambaye nimeshafanya na album, sio Ezeco, ambaye watu wanapenda compatibility yetu, tuna connection, tukikutana inakuwa positive.
Yeah man. Yeah man. Yes, yes, yeah man.
Kwa hiyo ikawa ni jambo lepesi mimi kuandika ile bridge, kuandika na chorus, kuandika na verse 1.
Yeah man.
Ile Ezeco akaja akasimama pale kwenye verse 2, nikaona wow, hili si ndo bomu la dunia. So hatukuchelewa kumcheki Musabai kuangalia
Yes sir, yes sir.
Yeah man, yeah man, yeah.
na jump in the mix na watu wataenjoy ili dude muda wote, kwa sababu sasa hivi ninavyoongea liko Apple, liko hata ukishaza SoundCloud, yes, I platform zote ya YouTube wapi.
Yes sir. Nipo katika platform zote. Yes sir.
Ukiandika tu Mtwa Rifle, MTWA, unaacha space afu unaandika rifle ile ya bunduki RIFLE, basi utakutana na full package ambayo ni
Yes sir, yes sir. Alipoanza kwa wakati anaanza kutoa verse ya ngoma hii akasema kuna mapenzi kidogo aligusa. Mapenzi gani aligusa?
Kusikiliza hiyo topic mwenyewe kwa sababu inanihusu.
Yeah man, yeah man.
Maana mambo ya mapenzi everybody knows, eh? So, kwa hiyo haikunichukua time nikaandika kitu kutokana na beat ilikuwa feeling.
Yes sir. Yes sir, yes sir.
Tulienda QMSTs kwa mkono wake akafanya mixing nzuri kama hapo kila mtu ambapo anaweza kui
latest release tu ambayo tumeiachia last time hapa hapa na kila kona ipo right now for real.
Yeah man. Kwa mara ya kwanza ikasikika hapa hapa.
Na kama mtu bado hajagusa touches, hajasikia hizo touch, aende faster pale Apple, YouTube au Google tu akiandika Mtwa Rifle au Ezeco Demawe search, ni bonge moja la Afro dancehall, cause hapo mwanzo reggae Tanzania ilikuwa inasua cause kulikuwa hakuna producers ambao wanaweza wakaibuka hapa TZ na kufanya rhythms, kutengeneza reggae rhythm beats.
Yes sir. Yeah man. Yes sir.
Yes sir. Lakini tunashukuru Mungu kwenye movement yetu tumeamua kufanya full creation pamoja na watu hapa hapa nyumbani. So chini ya Vale Wele producer anapatikana Bunju pale. Aliweza kutengeneza hii beat na ina viwango vile vile vya Jamdong vya Caribbean ni
Yeah man.
yeah.
Vibes on, vibes on, vibes on. Bishi natokea BK, swaga zangu tamu kama sukari, nipo straight kama hiyo airport, ndio maana ni simple kufanya safari. Mimi ni Klaus Lord No Orleans, nite mfalme kama zamani, naweza nitagusa kwa sababu na lamani kuwatoa utumwani kuelekea Kanani. Okay, linga mama linga, sipoteze hizo wingo, pesa inagonga dunia, mdogo mdogo bila kinga, ninasema I'm saying maneno kwa ngumu za science, fikiri mara mbili sio vulgar.
Aha. I'm a rocket with the confidence. Oh yes, I'm a ghetto youth president.
Yeah man.
Lonely me the reggae koroka fence. Them wanna, I me say them wanna different thing. Makofi wanapiga na posing. Them love the dance rhythm.
Yeah man.
Chai, Musabai, ting a ting.
Yes sir, yes sir.
Jump in the mix.
Yeah.